Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanakwambia soka la Tanzania si linahitaji fedha. Wanakwambia soka la Tanzania si linahitaji timu kukaa sawa. Wanakwambia kwamba soka la Tanzania ili mambo yaende ni lazima pia kila vilabu viwe na fedha, au kila klabu ni lazima pia kuwe na tajiri ambaye anawekeza mkono. Ikiwa namna hiyo, basi utaona namna ambavyo vilabu vingi vitakuwa vinaishi kwa raha. Kuelekea dabi ya Kariakoo, mambo huwa yanakuwa mengi, na sasa limeiburiwa lingine kuhusu taarifa ya mdhamini wa klabu ya Yanga wa zamani Yusuph Manji kutaka kurejea tena kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Awali klabu ya Yanga iliweka wazi kama kuna mdhamini anataka pia aweze kuweka udhamini ndani ya klabu hiyo anakaribishwa, kwani CGSM pekee ndiye anayeweza kuisimamia Yanga kama mdhamini wa klabu, yani kwamba GSM hawezi kusimama kwa kila kitu yeye peke yake. Licha ya hili wanaliweka kwamba inaweza kuleta sintofahamu endapo matajiri wawili wakikaa sehemu moja, tena wote kwa ukubwa ule ule, inaweza leta mgogoro na tajiri mmoja akashindwa kutoa mkwanja au matajiri wote wawili wakashindwa kutoa mkwanja kwa wakati. Kwa sasa Yanga wanamtizama zaidi GSM kwamba ndiye mdhamini anayewapa ulaji zaidi, hasa pia kutokana na utoaji wake ndani ya klabu hiyo. Tumeweza kuona kwa upande wa GSM amewapeleka Yanga pale Kigamboni, Avic Town, wamekuwa wakiishi vizuri, amekuwa pia anatoa fedha, amekuwa anaendelea kuitumikia klabu ya Yanga, na wakati huo pia alimsogeza Hersi Said ambaye mpaka sasa hivi ndiye amekuwa rais ndani ya klabu hiyo, licha ya wengi kusema kwamba Hersi alipelekwa kule ili mradi tu kwa upande wa GSM iwe rahisi kuweza kuona fedha zake zinatumika kwa kiasi gani zaidi ndani ya klabu hiyo. Licha ya Yusuph Manji kutaka kurejea ndani ya klabu ya Yanga, taarifa za ndani ni kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wamelikalia kimya, huku wakiona kwamba endapo Yusuph Manji akitua ndani ya klabu ya Yanga yanaweza kuwa magumu hapo baadaye, kwani wanaamini pia kwamba mabosi na wenyewe hawa wanaweza wakaleta sintofahamu endapo wakasimama wote wawili kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wa Manji tayari amewasilisha kuwa anataka aongeze nguvu ili Yanga izidi kujiendesha yenyewe kwa kila jambo. Kwa upande wa Yusuph Manji, yeye kwamba anatua ndani ya klabu ya Yanga kwa ajili tu ya kuiweka Yanga iwe imara, kwa ajili ya kuiweka Yanga iwe na fedha nyingi zaidi kwenye upande huo, na yeye pia na makampuni yake anataka aendelee kuyatangaza kupitia ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tajiri endapo akaweka fedha, ya maana kwamba kuna makampuni yake ambayo anataka pia yawekwe mbele zaidi. Kwa sasa hivi tumeona ndani ya klabu ya Yanga wanamdhamini ambaye ni SportPesa ambaye yuko kwenye Jazz. Tumeona pia GSM baadhi ya vifaa vyake vinatangazwa ndani ya klabu ya Yanga, maduka yake, magodoro yake, baadhi ya vitu vinginevyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuongezeka kwa Yusuph Manji huenda pia ikawa ni baraka kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia huenda pia ikawa si baraka endapo kukatokea sintofahamu. Lakini pia ni jambo kubwa kwa sababu kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kuwaruhusu matajiri tofauti tofauti ambao watakuwa tayari kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wako, unadhani Yusuph Manji akirejea ndani ya klabu ya Yanga mambo yatakuwa tu mwele mwele au mambo yanaweza kuwa magumu baadaye? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.